Citizen.
Na mtazamaji, nao wahadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi ambapo Profesa George Magoha alihudumu kama naibu chansela kwa miaka 10 wanamkumbuka kwa kuleta mabadiliko chuoni humo, haswa wakati ambapo kulikuwa na mgomo ya mara kwa mara. Emily Chebet alikutana na baadhi ya wasomi waliotangamana na Profesa Magoha na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Magoha, you are highly welcome, sir.
Aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha anaendelea kusifiwa na wasomi wenzake pamoja na wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Naibu Chansela wa chuo hicho Profesa Stephen Kiama amemtaja Magoha kama kiongozi mwenye msimamo thabiti.
The university community recognizes him as one who followed his heart. Yeah. When you explained something to George Magoha and he got it, he would fight even more than you do yourself, who came up with the idea. With it. As you are thinking about what is the correct method, what is this, once he understood it in his mind, the rest is behind him.
Profesa Magoha aliteuliwa naibu chansela wa chuo hiki mwaka 2005. Anakumbukwa kwa mabadiliko aliyoleta wakati ambapo visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi vilikuwa vimekithiri. Wakati huo, Magoha alitoa amri ya kuachishwa shule kwa siku 1000 yeyote aliyepatikana na makosa ya kuzua rabsha shuleni.
There are so many students who have been expelled from the University of Nairobi for political reasons. Others had been taken to detention. That's where we had come from, the KANU era. So now government comes, and the wave was for democracy and rights. So the first thing that was said is that those students come back to the university. There was no clear process. And when they come, they have not come because you have listened to them or you have heard them. They have come so believing that they were denied their rights, okay?
If you go to the faculty now, the office where the dean sits, where the associate dean sits, that is courtesy of Magoha. He knew how to attract people. And it's a very modern building.
Baadhi ya wanafunzi wa Magoha na wahadhiri wenzake wakisimulia walivyomfahamu mwenda zake.
At the university, the tower speaks for itself. It's probably one of the tallest structures around there. That was also done during his time.
And in fact, he will be in the university the whole day, visiting our various facilities, the library, the anatomy lab, the other labs for the training doctors. And through his guidance, eventually we were able to be accredited to offer a degree in medicine and surgery.
Baada ya kukamilisha muda wake chuoni, Profesa Magoha alihudumu kama mwenyekiti wa baraza la mtihani KNEC kabla ya kuteuliwa kama waziri wa elimu. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, juhudi za mwenda zake Profesa George